Kasongo, umeleta mambo ya goons, wamehangaisha watu hapa mlimani. Nilikuambia goons, hata wewe watakula wewe. Leo katika Emurua Dikirr kwa Kipsigis, goons wamekuja mkutano yako, wanapiga watu wengine, kwa sababu nilikuambia huna control ya goons. Ukileta goons watakuja kuumiza mpaka wewe na watu wenu. Lakini hapa mlimani nataka nitangaze na nifurahi, vijana ya Kikuyu mumesema hapa hamtakubali goons kupiga watu. Harambee! Ninaambiwa Kimani Ichung'wah alikuwa anazunguka hapa kutafuta vijana awapatie pesa ya Kasongo ati waumize akina mama. Vijana wakachukua pesa, wakazima simu, wakasema hawezi kubali kuumiza Wakikuyu wenzao. Harambee! Harambee! Nĩguo andũ aitũ, tulipata shida kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Ngoja nitamsaidia, sawa, nimeona. Haya, nitamsaidia huyo kijana. Haya, sawa sawa, nitasaidia kwa hiyo maneno. Thank you. Hiyo maneno nitasaidia. Watu wa Kikuyu, tulipata shida kwa kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Tulipofika kwa mto tukaambiwa tushuke, tukapata matatizo. Huyo Waithera nitamsaidia, ni sawa, nitamsaidia, si ndio? Sasa tumetengeneza gari yetu, chama yetu ya kisiasa ya kutafuta serikali na kuchunga maslahi yetu, chama yetu ya DC. Wacha nione watu ya DCP, watu wetu wa Kikuyu. Tulipata shida kwa kwenda kwa wasaliti wa jamii yetu, wale ambayo wamenunuliwa na Kasongo, wakauza jamii yetu, wakatuuza kama bei ya jioni. Kasongo akatuhangaisha, akaua Gen Z, akaharibu biashara yetu, akaongeza kodi, akaongeza pesa ya hospitali, akaharibu uchumi wetu kwa sababu ya wasaliti wa jamii yetu. Msaliti wa jamii yetu mkubwa katika Jamhuri ya Kenya ni huyu mjumbe.